Ni vilio kwa mashabiki, lakini pia baadhi ya viongozi ambao moja kwa moja wengine walikuwa wanashusha lawama kwa mwamuzi wa kati na waamuzi wa mchezo ule husika wa playoff. Kwako wewe unaona kuna nafasi ya mwamuzi ama ya waamuzi waliosimamia ule mchezo kuwa hapa mlipo leo hii?
Binafsi yangu mimi sipendagi sana kuongelea waamuzi, huwa napenda sana kujiongelea upande wetu kwamba makosa ambayo tumeyafanya sisi tunge convert kuwa magoli, hicho Kiswahili cha kuendelea kulalamikia waamuzi kisinge kuwepo.
Lakini bado unaona waamuzi wana changamoto.
Waamuzi pia kama sehemu yao unakuta sijui kama amekusudia, kuna wakati inakuwa kama bahati mbaya, lakini huwa kuna makosa yanatokea pia kwa upande wa waamuzi. Lakini mimi binafsi yangu sipendi kuongelea sana mapungufu ya waamuzi.
Unaona lakini kuna haja pia ya kuboresha viwango vya waamuzi wetu kwa manufaa ya timu, lakini pia kwa ujumla kwenye upande wa ligi yetu, maana tunazungumza ligi ambayo iko nafasi ya nne kwa ubora, imezitupa ligi nyingi nyuma, lakini bado mapungufu yameendelea kuonekana kwa upande wa waamuzi.
Yeah. Kwangu mimi ni kuomba tu ligi ya Championship na ipate mdhamini. Kwa nini nasema namna hiyo? Mechi ikipata, yani ikifanikiwa kuonekana, unakuta hata baadhi ya makosa ambayo tunaamini yanasababishwa na waamuzi hayatotokea. Sababu ni mechi hazionekani. Championship ni kweli ina changamoto nyingi, lakini ikibahatika kupata wadhamini naamini itakuwa kama timu za ligi kuu ambazo zinafanya vizuri sasa hivi. Toka Azam ameanza kuonyesha onyesha zile mechi, unaona soka letu limebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ili twende sambamba, yani hii ligi yetu pia Championship, kwa sababu ni ligi kubwa. Yani baada ya pale unaenda kwenda kucheza Premier League. Ipate wadhamini, naamini hapo soka letu litapiga hatua zaidi. Unaweza ukatoka hata.